Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Februari tarehe 1, 2022, ninakukaribisha na ni wasaa mzuri kabisa wa mimi na wewe kukutana hapa tuweze kupitia habari kubwa katika magazeti, katika yale magazeti kurasa za mbele na upande wa nyuma za magazeti yaliyopo leo, habari kubwa magazetini. Na bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuanza na gazeti la Sport Extra ambalo linasema Pablo aitisha kikao cha Simba ghafla, na Mayele limemkuta jambo Yanga, Nabi ampa onyo striker mkongo anza nyodo Simba, na Matola atoa kauli ya kibabe Kibwana anahesabu siku Yanga. Na gazeti zingine la michezo ni Wamachinga ambao anasema unaambiwa Nabi hawezi kingine zaidi ya ubingwa wa FA. Hapa ndipo wanajinadi. Aubameyang atimkia Barcelona. Michezo leo kunasema kuna Edina kisha makocha wetu, na Senegal yapiga kumbo Guinea ya Ikweta AFCON. Pablo aumiza kichwa. Neema sasa zanukia ligi kuu za Zanzibar. Na Jamvi la Habari nasema Tanzania wenyeji fainali za dunia Miss African Golden 2022. Azam Federation Cup Simba Young African zabaki Dar es Salaam. Na Mo Salah amwagiwa sifa Misri. Rais Mwinyi kuboresha michezo Zanzibar. Kazi nyingine ni Habari Leo michezo nasema ushindi warudisha Ali Simba, na Misri Cameroon zasaka rekodi AFCON 2021. Na michezo Nipashe linasema nusu dazeni hii inasema Simba sasa mguu sawa. Na gazeti lingine ni Majira inasema Mbeya City waipa tahadhari Yanga, aliyeinoa Simba apewa tuzo Morocco. Gazeti lingine ni Jamvi, gazeti lingine ya magazeti ya gazeti nyingine ni gazeti la Mwanaspoti ambalo ningependa tuweze kulipitia hapa, ambalo nalo linasema mastaa Simba wakutana kivyao na watoa azimio zito, chama aeleza mwenye Yanga yake kurudi, Nabi afunguka, Fei Toto nje mwezi Senzo azungumzia Yanga, Kiza amtetea Boko. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo kama ulisikia nimesita sita, nilikuwa bado nalichukua ili kusudi niweze kukusomea. Basi sina la ziada, naitwa Jepson Paul, asante.